Baadhi ya wananchi waliokuwepo katika maeneo ya makaburi ya Waislamu ya Mwanakwerekwe wamesema wameshangazwa na hali hiyo, wakiamini wamewahifadhi maiti zao salama kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa. Wamefahamisha kuwa hali hiyo imesababishwa zaidi na vitendo vya uchimbaji mchanga vinavyofanywa na baadhi ya watu katika maeneo hayo ya makaburi, huku wakishauri kuchukuliwa taratibu za haraka.
Jana tumekuja kuzika hapa. Sasa mimi nikaona watu kule wanaonyeshana, jamani, hizi pale panaonesha dalili ya kuwa hapana maiti. Nikaenda kule tayari nikaona na mie sanda zipo zinaonesha. Kwa hivyo na mie kwa imani yangu nikaona haiwezekani. Mwanadamu ni kiumbe aliyetukuzwa bana, haiwezekani kuwa tuache hivi hivi. Na sina uwezo wa kwenda kumwambia mtu mmoja baada ya mwingine, lakini ukienda kwenye vyombo vya habari basi kitolewa habari kila mtu atakuwa anajua wajibu wake.
Wito wahusika kwamba masuala kama haya yakikuta yako wazi, masuala kama haya tushirikiane kwa ajili ya hifadhi, kwa sababu maiti ni kitu cha stara.
ZBC ilipotaka kupata ufafanuzi kwa walinzi wa eneo la makaburi ya Waislamu ya Mwanakwerekwe, wamekataa kutoa ushirikiano na hali ilikuwa kama hivi.
Atakuelezeni mwenyewe alikuwa sisi
Ni sawa, lakini sisi tulikuwa tunataka vipi na nyinyi si ndio kuwa mnakuwepo hapa hapa.
sisi hatujui yoyote mama.
Matukio kama hayo ya kuonekana kwa sanda na mifupa ya maiti iliwahi kutokea katika kipindi cha miaka ya nyuma katika eneo hilo la makaburi. Nikiripoti kutoka katika makaburi ya Mwanakwerekwe, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.